La mwisho nalotaka kusisitiza ni kuhakikisha mnachukua hatua za kisheria haraka dhidi ya mtu ama kikundi chochote kinachovunja sheria za nchi kwa kisingizio chochote kile. Kama wanavunja sheria za nchi, huyo amevunja sheria za nchi na lazima ashughulikiwe kama mvunjaji wa sheria za nchi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza hayo saba, lakini pamoja na kusisitiza mambo hayo natambua kwamba bado kuna changamoto, na nyingine amezitaja waziri hapa, na nyingine ziko kwenye ile ripoti ya haki jinai, na nadhani zote zipo kwenye ripoti ya haki jinai. Wamejitahidi kufanya kazi yao vizuri. Na hapa na changamoto kama nne ambazo nitazisema, ambazo zinasumbua na kushusha ari ya askari wetu katika kufanya kazi. Moja imesemwa na Mwimba Kibati hapa, kikokotoo, ambao na tume wamekuja nayo. Tuko tunakifanyia kazi na kuona jinsi ambayo tutaweza kwenda vizuri, kwa sababu masuala ya vikokotoo haya si tu matakwa ya serikali kutaka kuja na kikokotoo. Ni hali ya uchumi na hali ya mifuko yenu ilivyo. Ni hali ya mifuko ilivyo. Tukisema kila anayetoka boom lako ilo hapo, boom lako ilo hapo, miaka miwili tu mifuko ile imekauka. Kwa hiyo tuliweka hii ili kuweka longevity ya mfuko, sustainability ya mfuko. Sasa kwa sababu kimepigiwa kelele sana, sio tuna jeshi la polisi lakini na wengine, tutakwenda kuangalia, sababu tunasema siku zote serikali yenu ni sikivu. Tutakwenda kuangalia tuone njia nzuri tunayoweza kufanya ili kikokotoo kisilete maneno mengi. Lakini vile vile kuna huu ujenzi wa polisi kata ambao nimeshautolea maelekezo kwamba halmashauri na waziri kasema shirika pia nalo, shirika lenu litakuwa lina contribute au linachangia kwenye ujenzi wa vituo vya kata, lakini nimesema wananchi washirikishwe. Jengine ni madeni na stahiki za askari. Katika miaka mitatu hii kuanzia 21, 22, 23 tumejitahidi kuongeza bajeti ndani ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama ili changamoto za stahiki za maaskari zishughulikiwe ipasavyo. Na kama alivyosema waziri, kwa bajeti ya mwaka jana pesa ile imekwenda vizuri kwenye bajeti ya maaskari, lakini kuna malimbikizo ya miaka mingi sana nyuma, si chini ya bilioni 70. Hii sasa inatupa shida kidogo, kwa sababu kwanza verification ya madeni yenyewe, kuverify kama ni ya kweli au sio ya kweli, lakini pia kulipa madeni ya nyuma huko miaka mingi sana kuna shida zake kwenye kiuhasibu. Kwa tunaendelea kuifanyia kazi, hatutaki kudhulumu haki ya mtu, tunaenda kuifanyia kazi na tutaona jinsi ya kukabiliana nayo. Najua inashusha ari, wengine walisha staafu. Limsikia mama mmoja wakati tume inachukua maoni kwa wananchi, sijui kwa Manyara au wapi au Singida, anasema mimi nilisha staafu, nimelipwa hicho kikokotoo, kakipigia kelele, lakini nina madeni yangu ya nyuma, stahiki zangu za nyuma sikulipwa na nimesha staafu, nataka serikali nilipe madeni yangu, haki zangu za nyuma. Kwa hiyo tunakwenda kulifanyia kazi, najua ni tatizo, tutakwenda kulifanyia kazi. Jengine ni matumizi ya mifuko yenu, tuzo na tozo, lakini na ule mfuko wa kufa na kuzikana, sijui ura, na wenyewe waziri ameshasema, na mimi ni imani yangu kwamba mtakwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, kuna moja hapa nataka kulitilia mkazo. Serikali imeshusha fedha nyingi ndani ya jeshi la polisi kama alivyosema IGP, kwenye vitendea kazi, magari, mapikipiki, lakini mambo ya ofisini, lakini miundombinu, na tutaendelea kufanya hivyo. Lengo ni nini? Kuliwezesha jeshi la polisi lifanye kazi zake vizuri, na hasa wakati wa chaguzi zetu. Mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tataka jeshi la polisi liwe makini kweli kweli huko katika maeneo mbalimbali kusimamia haki itendeke, Kusimamia usalama katika chaguzi zile, kuhakikisha chaguzi zetu zinakwenda kwa njia ya usalama. 25 vile vile. IGP nimwambia ile, akanambia sawa, lakini nina changamoto. Ambia nipe changamoto zako.